الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا إلى صراط مستقيم ويوفقنا بما يحبه ويرضاه، اللهم آمين. Ndugu zangu Waislamu, nimekaribisheni tena mara nyingine tena tukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa siku ya leo alhamdulillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunazungumzia kuhusu shirk. Tunaenda katika mlango wa shirk. Shirki kwanza, kwa lugha yetu Kiswahili, shirki au kushirikisha, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kuna mwenye hamwamini Mwenyezi Mungu, huo ni ukafiri, na kuna mwenye anamwamini Mwenyezi Mungu kisha anaamini vitu vingine, hiyo ndiyo shirki. Maana yake umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Je, kila kafiri ni mshirikina? Naam, kila kafiri ni mshirikina. Kwa sababu vipi amekuwa mshirikina? Amekuwa kafiri na amekuwa mshirikina kwa kukiabudu kitu kingine. Anaweza kuwa na safina dini, lakini anaabudu matamanivu yake. Kama kuna watu wanajiita wanasema sisi tuko na atheist. Atheist maana yake ni watu ambao hawaamini kitu chochote kile. Sasa wanakuambia hawana dini. Na wako na dini. Dini yao ni nini? Dini yao ni kuamini matamanivu yao. Hiyo ndiyo dini yao. Maana yake na wenyewe sasa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaabudu kitu kingine. Hiyo ni shirki, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye anastahili ibada. Sasa kuchukua ile ibada kumpa mwingine imeshakuwa shirki. Kila kafiri ni mshirikina, na mshirikina akishaingia katika shirki ambayo kubwa inakuwa ni mkafiri na yeye. Na muhimu sasa kwenda huko, tunarudi katika shirki ni taarifu shirki. Shirki ni kitu gani? Ashirk huwa ja'alu sharik lillahi ta'ala fi rububiyyatihi wa uluhiyatihi wa asma'ihi au sifatihi. Shirk ni kujalia lillahi ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umenani hii unajalia sifa au uungu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamshirikisha yote yule kunako uungu wa Allah au kunako ibada ya Allah au kunako majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au sifa zake. Ukifanya hivyo basi umemshirikisha. Idha umemshirikisha katika uungu, na penda kukumbusha kama tumesema uungu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna vipengele vitatu au vichwa vitatu vikubwa. Tulisema cha kwanza ni al-khalq, uumbaji. Uumbaji. Kumjalia mshiriki katika uumbaji, basi hapo ni shirki. Na tukaona tena al-mulk, kumiliki. Katika umiliki, katika milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamjalia mtu yoyote kwamba na yeye anamiliki kitu chochote, milk tamma, basi umefanya nini? Umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tadbir, tadbir maana yake utendaji au mpango. Yaani hapo katika uumbaji hapo kabisa haumshirikishi mtu yoyote yule katika uumbaji, katika kwenye kumiliki, katika milki au katika Utendaji au katika mpango. Na uluhia ni kama tulisema kwamba imegawanyika mara mbili, na iwapo ukimzungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakusudia utukufu, na unapozungumzia waja unakusudia ni ibada. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu utamshirikisha katika ibada au umshirikishe katika utukufu, na hiyo ni shirki. Kama vile Mwenyezi Mungu anasema waqalat al-yahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara Masih ibn Allah. Wayahudi wanasema Uzair mtoto wa Mungu, na Wanasara wanasema Isa mtoto wa Mungu. Au katika watu wanani Wanasara wanakuambia inna Allah thalithu thalatha, hakika Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa watu watatu, fal'udhu billahi min dhalik. Subhanallah, yani katika kujalia kwamba kila kitu kiwe na utukufu wa ule utukufu wa Mwenyezi Mungu, hii imekuwa shirki ambao na Kiingereza wanasema divine, inakuwa ni shirki. Na asmaihi, majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina ya Mwenyezi Mungu ni ya kipekee, hayamfai kiumbe, wala majina ya kiumbe hayamfai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au sifa zake. Yani hapo inakuwa ukimpa mtu mwingine sifa ya kipekee ambayo ya Mwenyezi Mungu au jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walimuita mwanadamu, basi ujue kama umefanya nini, na hiyo ni shirki. Sasa maana yake shirki wakwambia ashirku huwa ja'alu shariku lillahi, ni kujalia mshirika, kumjalia Mwenyezi Mungu au kumpa Mwenyezi Mungu mshirika fi rububiyatihi, katika uungu wake, wa uluhiyatihi, na katika ibada, wa asma'ihi wa sifatihi, na majina yake au majina yake au sifa zake. Na shirki na ghaliban huwa inafikia kwenye uluhia, bi an yasrifa lighairi llahi shay'an min anwa'i al-ibada, yani kumpa au kumpelekea au kunasibisha aina yoyote ya ibada kinyume na Mwenyezi Mungu, ukanasibisha ibada hiyo kwa mtu au kitu au hali, basi imekuwa ni shirki. Kadua, kama vile kuomba, wadhibh, na kuchinja vichinjo kinyume kama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanadhri, kutoa nadhiri, unatoa nadhiri sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walkhawf, na kumwogopa, waraja, na kutumaini, na walmahabba, na kumpenda mwingine mapenzi unayompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utampenda kama mapenzi unayompenda Mwenyezi Mungu, basi na hiyo ni shirki. Sasa ndugu zangu Waislamu, kwa mfano sema kwa lugha yetu tunavyosema shirki sasa ni nini? Shirki ile sifa au jina au kuabudu kiibada au katika uumbaji, kuna kumiliki, kuna kuumba, kuna mipango. Ikiwa utavinasibisha na umfanye mwanadamu kuwa huyu mwanadamu hivi vitu ana uwezo navyo, basi hapo ndio sasa umeingia ndani ya shirki. Kama hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema kwamba nilikuwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akaniambia, kijana, mimi nakufundisha maneno, yani nitakufundisha maneno, maneno nakwambia yahifadhi, uyafahamu. Mhifadhi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Yani wewe uwe ni mwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu kila mara, basi na Mwenyezi Mungu na yeye atakukumbuka. Yani kumkumbuka Mwenyezi Mungu kivipi?
Maana yake unajalia kila ibada ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haumpi nini? Haumpi mshirika. Na kumpa mshirika maana yake nini? Kwa maana yake hiyo ibada unaifanya sio unamwomba Mwenyezi Mungu upande na upande mwingine unaona kama unamwomba mtu mwingine. Na maombi yana aina mbili. Unapomuomba mwanadamu unamuomba kwa yale anayoyaweza na lazima awe pale. Unapomuomba mwanadamu na hayupo pale, basi hiyo imekuwa ni shirki. Kama mfano kidogo, tatizo linapata, unasema oh, fulani uko wapi? Ni mfano mdogo. Au kikombe kile unasema mama wapo, nakuwa umeita, umeomba, unaomba msaada, mtu hayupo. Sasa wakati unamuomba nani kiumbe, unakuwa unamuomba kwa vile vitu anaviweza na akiwa yupo. Kwa kumpigia simu, unaweza kumpigia simu ni kawaida. Mfano kama kidogo, kuna kundi la Sufi, kuna kina Qadiria, kuna kina Tijani, kuna makundi mengine mbali, kuna Nakshabandi. Hayo makundi ni mfano kidogo, wanakuambia utakuwa wanakuambia uwezo adirikini, ni mfano uwezo adirikini fi kulli hali. Yaani anasema uwezo aje kumuokoa katika kila hali. Unakuta wanapenda kuimba sana hiyo Kadiria. Yeye uwezo akudirika kila hali, uwezo ameshakufa, na uwezo hana uwezo wa kudiriki mtu. Wakati unasema hivyo, basi hiyo ni shirki. Yaani unapomuomba mwanadamu unamuomba kila anachokiweza na yupo hapo. Ukimuomba mwanadamu kitu chenye anaweza hayupo, sio kwamba kwenye simu, lakini unamwita, bado ni shirki. Lakini ukimwomba mwanadamu kuna mawasiliano kwenye simu, kitu anachoweza, hiyo haijawa shirki. Ndio unaombi aina mbili. Mwanadamu unapomuomba unamuomba kile kitu ambacho ana uwezo nacho, au unamuomba kitu ambacho kimekuwa katika uwezo wa mwanadamu na alafu anakuwa yupo, au kama hayupo kuna mawasiliano fulani mnako nayo, mnazungumza au mnasikilizana, hiyo ndio inakuwa sio shirki. Ama ikiwa kinyume na hivyo, basi hiyo ni shirki. Na adhibhi, kuchinja, vichinjo, kuchinja Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa je, mtu amechinja kwa ajili ya kula? Naam, amechinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama anasema bismillah Allahu akbar, niaba Mwenyezi Mungu alimhalalishia hii na anachinja na kula. Lakini ikiwa ameenda kwa shekhe, shekhe bwana, mimi nataka sijui mume wangu anipende, shekhe bwana, sijui mke wangu ni hivi, shekhe bwana, biashara yangu haiendi vizuri, shekhe bwana, sijui husda za watu, alafu anakuambia sijui mlete jogoo mwekundu, sijui mlete sijui wa hivi na hivi, sijui mbuzi wa kufanana hivi, alafu zinachinjwa vile vichenju sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Maana kuna wengine wengi wao vichinjo vyao inakuwa ni majini imewaambia kufanya hivyo. Sasa vile vichinjo vikichinjwa vile, na mwenye imekuvila imekatazwa kukula ile nyama, ile ni haramu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala msile vitu ambavyo havikutajwa jina la Mwenyezi Mungu juu yake. Maana ndio hivyo ambavyo imekwenda kwa walimu sijui leta hivi leta hivi leta hivi fanya hivi, ambapo ni majini, wanafanya hivyo, alafu wewe mwingine anakula kile nyama ni haramu, na wewe tena umefanya shirki, na mwalimu katika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa unapochinja vichinja vile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kuchinja vinakuwa unapokujitolea lazima ufanye nini? Ujitolee, na ukijitolea ujitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nadhiri, unapoweka nadhiri usio kunadhiri, unaponadhiria, unadhiri ni nini? Mtu anasema bwana, mimi nikipona basi Mwenyezi Mungu ukiniponesha nitafanya hivi na hivi na hivi.
Hiyo ni nadhiri. Sasa kuna wengine anasema bwana, mimi nikipona takwenda kumuona mtu fulani, mimi nikifanya hivi nitafanya hivi na hivi kwa mtu fulani. Hizo nadhiri za hivyo zinakuwa sio nadhiri za nini. Ukitizama vibaya utaweza kuingia katika mlango wa shirki. Ikiwa imehusiana kitu ambacho kinakokotana na ibada, basi utaingia katika shirki. Na ndio maana unapaswa kuchunga nadhiri, na unapofanya nadhiri, fanya nadhiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa je, mimi nimefanya shirki, sisi shirki vipi? Hiyo nadhiri nifanye nitekeleze? Hauwezi kuitekeleza ikiwa umefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hauitekelezi. Kwa nini? La ta'ata al-makhluq li ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe kwa kumwasi nani? Muumbaji. Kwa maana hiyo haiwezekani. Wal khawf, khawf uoga. Kila mwanadamu anaoga, lakini tunapozungumzia oga ni oga gani? Ni oga ambapo anaogopa. Ukishaogopa, unamwogopa mtu, utadhani kwamba umempa mamlaka na uwezo, kwamba na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa uoga wa kibinadamu, mtu anaweza kuogopa kitu fulani, ni kawaida, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba na oga, na oga mara nyingi ni silaha. Oga ni silaha ya mwanadamu, kwa sababu silaha, yani oga kitu kinakuja kwa hatari, lakini unakimbia. Oga umekulazimisha kufanya, unakimbia, ni silaha. Lakini sasa oga, tunakusudia oga, unapomwogopa muogope Mwenyezi Mungu, sio ogope watu. Mfano kidogo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu nafasi yote itakapokuwa. Unafanya dhambi, watu wakiwa wanakuona wewe hautaki kuifanya, kwa sababu una watu wanakuona. Lakini ukienda peke yako sasa unaweza kuifanya. Ndio tunakusudia oga namna huo. Na oga mwingine ni kwamba unaona kama wanadamu yule wanataniroga, sijui ataniua, sijui mimi nitakufa, sijui atanifanya hivi, bwana yule bwana ni hatari. Hiyo ni makosa yote. Wewe unapomwogopa, kwa sababu mwenye uwezo kwa kuweza vyote havitumiki isipokuwa kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waraja, raja ni kutegemea. Unapomtegemea unamtegemea Mwenyezi Mungu. Wakati unatarajia, wewe unatarajia nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimtarajie kiumbe, kwa sababu kiumbe mdhaifu, yeye mwenyewe anatarajia. Faqidu shay la yu'ti, akiwa hana atatoa alichokuwa nacho. Fulani imenisaidia bwana. Wewe unasema kwanza alhamdulillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu fulani kumbe cha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kamtumikisha hii ili kwa sababu gani? Kwa sababu wewe amemaliza matatizo yako kwa kutumia kiumbe chake. Ndio vile Mwenyezi Mungu amekusaidia, sio mwanadamu. Lakini unamwombea, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam man sana lakum ma'ruf fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u lahu, watakiwa fanyeni jambo jema bwana, mumlipe, sio mpate kumlipa basi mnamwombea dua. Hiyo ni katika adabu za Kiislamu. Lakini katika mambo unasema umechukua, unatarajia, yani wewe matarajio yako ni kwa huyu mtu, yani hope yote iko kwa huyu mtu, hiyo ni makosa. Hope inakuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ukiwauliza, ukiomba watu, unaomba watu, lakini unategemea kama Mwenyezi Mungu ndiye atafanya nini, atakusaidia mnamo wa watu. Wal mahabba, na mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi utakapompa mshirika Mwenyezi Mungu kwa hizo sifa zingine, wahaluma jara, basi ujue kama utakuwa umefanya shirki. Na ndio maana kabla sijaingia fasi nyingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hivi, inma akhwafu alaykum ashirku saghir, ninachokihofia kwenu zaidi ni shirki ndogo. Wakasema shirku saghir Rasulullah, hiyo ile ndogo ni ipi? Akasema riya, kujionyesha. Na kujionyesha, labda nitapendelea tena nikumbushe tena, riya ni shirki, lakini shirki ya aina gani tunaona baadaye. So unapofanya ibada wenye kwenye riya, kwanza tuliona kuna makundi tatu ya aina riya. Kuna mtu ambaye anaanza ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, alafu baadaye kujionyesha kuna kuja yemo. Hii ibada inapokelewa isipokuwa ile sehemu ya imeingia mtu mwingine ndio inakatwa pale, haimo. Ibada aina ya pili na ni shirki, na ria ya aina ya pili ni ile mtu ameanza kwa ria, kisha unyenyekevu kaja baadaye, hii ibada haipokelewi. Aina ya tatu Ni wakati umeanza nani ria na nini unyenyekevu pamoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, vyote kwa wakati mmoja, na hii ibada tena haipokelewi. Kwa sababu gani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kitu, yani hadithi al-Qudsi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ana aghna shurakai ani shirki, mimi yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri, manake yani sihitaji mshirika. Man amila amalan, mwenye atatenda kitendo, fa ashraka fihi, katika hicho kitendo akanishirikisha mwenye hicho kitendo, ma'i ya ghairi, na mtu mwingine au kitu kingine, taraktuhu wa shirka, yani mimi namwacha na mshirika wake. Maanake ibada yake anaichukua yeye, atachangia na mshirika wake. Mwenyezi Mungu hiyo ibada haipokei. Ndio maana ukianza ria na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu haviendi, na ukianza kwa ajili ya watu wengine haviendi, unaanza kwa ajili ya Mwenyezi. Maana yake sasa inakuwa muhimu vipi unapofanya ibada, ndugu yangu Muislamu, unapofanya ibada dada yangu Muislamu, kwanza unahakikisha ile mwanzo iwe khalis kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa shirk imegawanyika vifungo vingapi? Shirki imegawanyika vifungo viwili. Shirki imegawanyika vifungo viwili. Shirki ya kwanza wanaita shirkul akbar, na shirki ya pili wanaita shirkul asghar. Shirki ya kwanza ushirikina mkubwa na ushirikina mdogo. Ushirikina mkubwa na ushirikina mdogo. Sasa ashirku al-akbar a'zamu dhunub wa yadullu ala dhalika umur minha. Shirki kubwa ni miongoni mwa madhambi makubwa sana. Sasa na hii shirki na ni kubwa iko na vifungo. Namba moja, anna shirka tanqusu wa aib. Yani shirki huwa inafanya nini? Inapunguza na inafanya nini? Inaweka aibu. Vipi? Inapunguza sifa za Mwenyezi Mungu au inaweka aibu ya kunako sifa za Mwenyezi Mungu. Unaona sasa inapunguza vipi? Mfano unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na tunakuomba msaada. Kisha tena unaenda kumwomba mtu mwingine ambavyo yani unatarajia ya unaona kama haitoshi, unaenda kwa mganga. Maana hapa umeshafanya nini? Umeshaona kama uwezo wa Mwenyezi Mungu hawezi hivi. Umepunguza huo uwezo. Uwezo wa Mwenyezi Mungu umepunguza. Wewe ndio unaona kama umepunguza, umefanya kosa ya kupunguza uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pili, uwezo wa Mwenyezi Mungu hauhitaji kitu chochote au mtu yoyote yule. Wa aibu, kama kuna aibu fulani kama Mwenyezi Mungu hakuweza kukidhi haja yako, Mwenyezi Mungu hawezi kumaliza matatizo yako. Sasa tutakuwa tumeweka nani nuksani kwenye nini? Kwenye rububia, au nuksani kwenye wapi? Kwenye uluhia, au nuksani kwenye asma na sifati, yani kwenye uungu au kuna kuabudu au kunako majina na sifa. Yani utakuwa umeweka nini? Aibu huko. Sasa hiyo ndio nani ya kwanza. Ama ya pili, anna shirk tashbih lilmakhluq bilkhaliq fi khasaisi aluluhiyya. Na ya kwanza tumeona kwamba inaleta aibu, inaingiza dosari au inapunguza na inaingiza nini? Dosari. Ya pili ni kwamba unakuwa kuna kushabihisha kwa viumbe na Mwenyezi Mungu. Yaani unaona kwamba umempa huyu anaweza kitu fulani na huyu tena vile vile anaweza. Wala billahi min dhalik. Fi khasa'is al-uluhiyya, na sana sana ile fasi ambapo ya ucha Mungu, fasi ya kuabudu, fasi ya ibada, fasi ya nini? Ya ibada. Wengine lazima waite majini kwa kutibu majini, Sijui wafanye nini, sio kufanya nini, yani kuita vitu vingine. Hivi vyote inaonyesha kuja kuonyesha kwamba nao wanaweza, yani uwezo wa Mwenyezi Mungu unaupa viumbe, kwamba na viumbe wanaweza kufanya kazi, anaweza kufanya nani Mwenyezi Mungu, fala billahi min dhalik. Na kwa hiyo inakuwa hii aina ya pili, ukishirikisha Mwenyezi Mungu hizo atakuwa umekwenda kwa ile kundi la kwanza au ile la pili. Ya tatu, anna shirka akbar, anna shirka akbaru al-kabair, kwamba shirki ni miongoni ya dhambi ya kwanza za madhambi makubwa, kutokana na hadithi ya Abi Bakra radiyallahu anhu qala, alisema ala unabbiukum bi akbar al-kabair, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema wakati kuna masahaba, je, niwaelezeni madhambi yaliyokuwa yani makubwa ya madhambi makubwa au madhambi yaliyokuwa makuku? Alisema mara tatu. Kulna, tukasema bala ya Rasulullah, ndio wewe mja wa Mwenyezi Mungu, ndio wewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema al-ishraku billah, kumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa uququl walidaini, na kutokuwa mtiifu kunako wazazi wawili. Na hadithi inavyodhani ni ndefu, anasema mpaka akasema ala wa qawlu zur, ala shahadati zur, ala qawlu zur wa shahadati zur. Akaendelea mpaka akasema sahaba ya yani tulikuwa tunaomba ingekuwa hata akanyamaza, kwa sababu alikariri mara nyingi mpaka katia oga. Na muhimu hii hadithi inakuonyesha kwamba kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni dhambi iliyokuwa kubwa sana katika yale madhambi makubwa, basi kubwa lake zaidi ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sababu gani? Kwa sababu umetia dosari katika sifa za Mwenyezi Mungu, katika uungu au katika uumbaji au katika nani milki au katika nani mpango au katika kuabudu au katika majina au katika sifa, umetia dosari au umepunguza sifa fulani, ukaona Mwenyezi Mungu kitu fulani hakiwezi. Inawezekana ukatoa sifa ikaondoka au ukatoa baadhi. Na pia tena ni dhambi kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuwa umemshabihisha Mwenyezi Mungu na viumbe. Uwezo wa Mwenyezi Mungu unawapa viumbe, kwamba na viumbe wanaweza kufanya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana na hii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa na masahaba, aya ilipoteremka alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmi, wale walioamini na hawakuchanga imani yao na dhulma, ulaika lahumul amn, basi wao ndio watakuwa nini? Watakuwa na amani. Aya ilipoteremka masahaba wakapata oga ridwanullahi alaihim, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni nani miongoni mwetu hajatenda dhulma? Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sivyo hivyo, hamkusoma kauli ya Mwenyezi Mungu anatuambia kuhusu ule kwenye ulimi wa nani wa Luqman, yani mja mwema ule mcha Mungu alivyokuwa akimuhusia mwanae, anamwambia ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Anaambia mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo ndiyo dhulma kubwa. Ukikuuliza dhulma kubwa ni ipi? Ni shirki ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sababu gani? Kwa sababu unakamata haki ya Mwenyezi Mungu unampa mtu mwingine, kwa sababu unamlinganisha mtu mwingine na Mwenyezi Mungu, kwa sababu unampa uwezo mtu mwingine sawa na Mwenyezi Mungu, au umemshirikisha mtu mwingine kama kwamba Mwenyezi Mungu hilo jambo haliwezi yeye mwenyewe, anataka msaidizi, na unakuwa umeweka upungufu katika nani, katika majina yote umekuwa umefanya makosa. Ndio maana iko nani, dhulmun adhim, kwa sababu Mwenyezi Mungu kakuumba peke yake, kaumba ulimwengu peke yake, Katuweka matumbo mama zetu peke yake, katuhudumia mpaka katutoa peke yake, na ametulea mpaka tumekuwa peke yake. Anayetupa oksijeni ni yeye peke yake, anayeamrisha nani mawingu yateremshe maji ni peke yake, anayeamrisha ardhi ioteshe mimea ili tule ni yeye peke yake. Alafu sasa baadaye inaimkinika namna gani wewe mwanadamu kwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Eti unahofia kwamba atakuwa na huyo mtu unamhofia atakuwa, yeye alikuwa wapi pindi Mwenyezi Mungu kupa uhai? Au yeye atakuwa wapi pindi Mwenyezi Mungu atatuma malakul maut kukutoa roho? Hiyo maana inakuwa ni dhambi kubwa sana. Sasa ndugu yangu Muislamu na dada yangu, shirki ifahamu kwa maneno mafupi sana, yaani ni nyepesi kujua. Pindi utakapochukua sifa ya Mwenyezi Mungu ukampa kiumbe yoyote yule, kitu chochote kile au hali yoyote ile, ujue hapo umefanya shirki. Au pindi utakaposawazisha au ukafanya kwamba pako usawasawa, hiki kitu kimoja kinatendwa na Mwenyezi Mungu hivi na mwanadamu afanye hivi, una kwamba hakitimii mpaka huyu mtu afanye hivi, hiyo ni shirki. Na vitu hivyo unapaswa kutahadhari. Namba moja, dua, unamwomba Mwenyezi Mungu. Sio kwenye kaburi ya sijui ya mawalii, unaongea anakuambia kuna walii, unakwenda kwenye kaburi, wengine wanatufu kwenye makaburi, utafiwa natufu al-Kaaba, wanakwambia huyu ni walii. Sio ufanye hivyo. Ukifanya hivyo basi unafanya shirki. Jitahadhari kwenye ibada, tahadhari dua, tahadhari kwenye vichinjo, jitahadhari kwenye nadhiri, jitahadhari kwenye kuokopa, jitahadhari kunako kutegemea, na jitahadhari kunako mapenzi yako. Ukimpenda mtu mapenzi kama unapenda Mwenyezi Mungu, basi umekosea hapo, umefanya umemsawazisha Mwenyezi Mungu na kitu kingine. Nne, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala la yaghfiru shirka liman lam yatub minhu. La ilaha illa Allah. Yaani Mwenyezi Mungu hasamehi shirki, shirki haisamehi, labda utubie kabla hujafa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yaghfiru, hasamehi an yushraka bihi, ashirikishwe na kitu chochote kile. Yani hiyo dhambi haisamehi. Wa yaghfiru ma duna dhalika, madhambi yote tasamehe. Na ndio maana kwa hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, mja wangu wewe ukikutana na mimi haukunishirikisha na chochote na una madhambi yamejaa mbingu, na ingine hadithi yametanda utafikiri ni povu ya bahari, nyingine imetanda utafikiri mawingu, nyingine imejaa baina ya mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu anasema basi na mimi nitakupokea kwa maghfira yanayolingana na hayo madhambi yako. Wa subhanallah wa rahman. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huruma zake, yani anatofanya madhambi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa haukumshirikisha, basi anakwambia na mimi nakutana na match, yani analeta yale kuwa na mamilioni ya madhambi ya mamilioni, na Mwenyezi Mungu anakuja na mamilioni ya msamaha. Dhalikum Allahu rabbukum, huyo ndio Allah Mola wenu ambaye tunapaswa kumwabudu bila kumshirikisha, kwa sababu unatazama huu ni msamaha ambao ni yani hauwezi kwa ufahamu isipokuwa ni kuutaja ulivyo. Yani una madhambi mengi yamejaa, imekuwa kama povu, umemwasi Mwenyezi Mungu, hayo yote yajae kati ya mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu anakwambia mimi la kunishirikisha, basi na mimi nakutana na wewe na msamaha unaolingana na hayo madhambi yako. Unaona bana?
Lakini sasa ukisha ukaweka shirki, Mwenyezi Mungu kwanza alituonya, kwanza alituambia walaqad laqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizan liyaquma an-nas bilqisti. Kwanza Mwenyezi Mungu anasema kwamba tuliwatuma mitume kwa sababu gani? Na ubainifu, kisha tukawapa na vitabu kwa sababu gani? Kwa sababu waweke uadilifu katikati ya watu. Sasa na uadilifu sasa unakusudia uadilifu wa Mwenyezi Mungu, wa wewe kwa Mwenyezi Mungu ni kumwabudu, kutompa mshirika, kwa sababu hana na hakuna mtu yeyote anastahili hivyo. Na ndio maana kuna hadithi ya Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu anakuambia kuntu radifa مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حباره فقال يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد؟ وفي رواية ثلاث مرات يا معاذ لبيك وسعديك يا رسول الله أتدري ما حق الله ما حق الله على العباد؟ Alimwambia Muadh anakwambia mimi nilikuwa niko kwenye kipando, yani Mtume Muhammad anampa lifti ala himari, kwenye himari yake, kwenye punda wake. Kisha Muadh radhiallahu anatuambia Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema, anamwambia Muadh, akasema labbaik wa sa'daika, akaitika naam, naam, Mtume Mwenyezi Mungu. Akawa unajua haki ya Mwenyezi Mungu juu ya viumbe. Ingine hadithi imesema mara tatu, yani anamuuliza mara tatu bila kumpa jibu. Nini maanake? Mpaka tanabba nini, mpaka asikie nini, asikie uzito wa hili jambo. Na mimi pia mimi na wewe tusikie uzito huu. Akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, hakika Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua zaidi. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia haqqullahi ala ibadihi an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, wamwabudu Mwenyezi Mungu na wala wasimshirikishe na kitu chochote kile. Hiyo ni haki ya Mwenyezi Mungu. Sasa unaposema liyaquma an-nasu bilqisti, watu wasimame kwa nini? Kwa uadilifu. Basi huo ndio uadilifu wa kwanza, kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumpa mshirika. Hakuna uadilifu utakuwa mkubwa zaidi ya huo. Na pia utakapo Mwenyezi Mungu utakapompa mshirika, maana yake sasa wewe ukishavunja uadilifu mkubwa, maana yake na uadilifu mwingine utakuwa mdogo mdogo, haufai. Lakini pia utakaposimamisha uadilifu mkubwa, basi uadilifu mdogo mdogo utatazamwa. Kwa sababu hii aya maana yake yaquma an-nasu bilqisti, yaquma an-nasu bilqisti, kwa sababu watu wasema kwa hii qist, qist maana yake yaquma an-nasu bitawhidi. Hii ni tauhidi, na tauhidi ndio na qist ya kwanza, ndio justice ya kwanza. Na ndio maana Muislamu kuna sema lingine na siku hizi tunakwambia tunataka visa, sisi tunataka nini, sisi tunataka vitu gani. Kitu cha kwanza unapaswa kukisoma ni tauhidi, uelewe tauhidi. Ukihapo kuelewa tauhidi, bado tunafanya hamna kitu, ni bure. Utakuja kufanya mshirikisha Mwenyezi Mungu, kisha inakuwa mara zero, hamna kitu. Liyaquma an-nasu bilqist, yani watu ili watu waishi kwa nini? Kwa uadilifu, au wafanye nini? Wafanye uadilifu, usimame kati yao, na uadilifu ni tauhidi hapa. Kwa sababu mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, basi kila mwanadamu atapata haki yake kutoka kwake. Ama asiyemwogopa Mwenyezi Mungu, basi kila kiumbe atadhulumiwa kutokana na huyu mtu. Na ndio maana unaona mtu anafanya urafiki na mtu hamuogopi Mungu. Wewe vipi urafiki? Huyu akiwa amekuwa mkhairi kwa Mwenyezi Mungu, wewe utakuwa wewe kiumbe, wewe sembuse kiumbe. Mtu atakuwa hana nini, hana heshima na Mwenyezi Mungu, atakuwa na heshima na wewe mtu wa kawaida, ambapo Mwenyezi Mungu kamleta duniani, kamuumba, na hapa na oxygen yeye kila kitu. Ndio maana uadilifu wa kwanza liyaquma an-nasu bilqisti. Hii aya ukisikia si qisti, maana yake ni tauhidi. Wa huwa ra'sul adl wa qawama. Na huu ndio nini? Ndio kichwa cha nini? Cha uadilifu, na ndiyo nguzo kubwa ya uadilifu. Hakuna uadilifu bila tauhidi. Na ndio maana nawaonya wengine ndugu zetu Waislamu, dada au kwa kina kaka, Kuna sana msemo sana kwamba bwana makafiri siku hizi bwana ni bora kuliko Waislamu bwana, na unafanya makosa. Maana kafiri hana uadilifu, na uadilifu wa kwanza ni tauhidi. Akiwa amekosa hiyo nguzo muhimu sana ya uadilifu, vipi utamlinganisha na mtu ambaye na kifua chake pako la ilaha illa Allah? Mtu anamwogopa Mwenyezi Mungu? Hapana. Ndio anaweza kuwa anakosa, naam, anakosea, ni kiumbe anakosea, lakini lazima ujue kwamba Muislamu mwenye kiwa na tauhidi, basi huyu ndio anastahili kuwa na uadilifu. Uadilifu wa kwanza ni tauhidi. Na Mwenyezi Mungu anasema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hii aya tumeiona, lakini nirudie kidogo. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu, Luqman alipomwambia mtoto wake, wa huwa ya'idhuhu, akimpa wao, akimpa mawaidha, akimpa ukumbusho, akimpa mafunzo, akimpa hikma, anamwambia ya bunayya, ewe mtoto wangu, la tushrik billah. Maana yake sasa usimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote kile. Inna shirka la dhulmun adhim, kwa hakika shirki ni nini? Ni dhulma iliyo kubwa. Sasa inakuja wewe ndugu yangu unanisikia, una watoto. Je, unawafundisha watoto kutoshirikisha Mwenyezi Mungu? Uliwafundisha watoto kuna nini maana ya shirki? Ulimfundisha mke wako shirki? Ulimfundisha mume wako nini maana ya shirki? Ulimfundisha ni familia yako maana ya shirki? Ulimfundisha jirani yako maana ya shirki? Ulimfundisha rafiki yako kuhusu shirki? Hii ni kitu ambacho tulikuwa tunapaswa kuhusiana kila siku, watawasau bil haqq watawasau bis sabr, kwa sababu ni uadilifu namba 1, na ndio sasa ilikuwa na ukumbusho namba 1. Na ndio maana katika wanachuoni wanakuambia ilmu tauhid wanaitaga fiqhul akbar, ni fiqhi kubwa. Ama hii nyingine fiqh al-muamalat, fiqh al-ibadat, fiqh al-muamalat, hii ni nyingine, lakini kubwa ni tauhidi. Mjue Mola wako, ujue shirki ni nini na ujue utaepukana na shirki vipi. Sasa kinachofuatia, anna Allah subhanahu wa ta'ala, tumeshaiona kwamba hata samehe madhambi. Ya kufuatia, anna shirka yahbitu jami'i al-a'mal. Allahumma arhamna. Yani kwamba shirki yahbitu, inafanya, inaporomosha, inabomoa jami'u al-a'mal, vitendo vyote. Vitendo vyako milioni vinakuwa habaa manthura, zero. Shirki tunaiona ndogo sana. Matatizo sio tunatizama kwa mganga fulani, sijui Mwenyezi Mungu anasema la in ashrakta la yahbatanna amalu, na ukishirikisha, maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukishirikisha la yahbatanna amaluk, vitendo vyako vitaporomoshwa, vitaporomoka. Yani ikiwa inaporomosha vitendo, sasa wewe ni vipi? Na ingine aya Mwenyezi Mungu anasema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allahumma asturna. Walau ashraku, wakishiriki, wakifanya ushirikina, wakishirikisha Mola wao, la habita la habita, maana yake yani nilazimika, lazima, la habita, vitendo vyao vingeporomoka. Maana ukifanya vinaporomoka, lakini kama angelifanya vingeporomoka. Yani haichagui mtu yoyote yule. Kwa ukifanya ushirikina yoyote yule, basi vitendo vinafanya nini? Vinaporomoka. La habita anhum ma kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu anani hajali vitendo hivi, lazima ufahamu kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghaniyun anil alamin, yani Mwenyezi Mungu ambaye ni tajiri, hahitaji kitu chochote kinamhitajia. Lazima ufahamu hapo. Unaona kama nimekokota kokota, sijui kuna mwingine anabebelea sijui uchanga au kaunta sijui anakokota kota, akamwambia nimemsali Mwenyezi Mungu sana bana, alafu unajua umefanya kitu cha maana. Mwenyezi Mungu hahitaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala atqa qalbi ar-rajuli minkum la yazidu dhalika fi mulki shay'a. Mja wangu, ikiwa kwamba kiongozi, yani mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adam mpaka wa mwisho wote, yani na vijukuu zake mpaka usiku wa mwisho, na naye ni mpaka siku ya kiyama hiyo, na majini wote tukawa kwanza tukawa na nini, ala qalbi atqa rajul, Umemtafuta mtu mcha sote kwa cha kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au zaidi vile unavyotaka wewe, wote hakuna dhambi. Mwenyezi Mungu anasema la yazidu dhalika fi mulki shay'a, haizidishi kitu chochote kunako vitendo vyangu hata kidogo. Na ingine riwaya anakuambia janaha ba'udha, uzito wa nini, wa bawa la mbu, hauzidishi. Ya subhanallah, unataka kucheza na Mungu? Mungu havi anaweza kuja na vitendo vyako kupeleka sitaki kupelekea nani, anakuweka motoni. Na ndio maana unakosa kuja haya majina ya Mwenyezi Mungu ya kuofishe. Fa'alu lima yuridu, anafanya anachokitaka. Anakuambia fa'alu lima yuridu, anakifanya anachokitaka. Yasalu wala yusal, anauliza yeye haulizi. Yeye ni huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unapaswa kusiishi kwa sababu jua hii shirki jua vizuri. Bila kujua utakuta na haribu. Unafika huko Mwenyezi Mungu ana shida ile ibada, sadaka sadaka tunatoa. Hakuna anachokitaka, nataka wewe umemjua ni Mola wako, umemtii. Ndio kitu anachotaka, alafu anakupa mazida. Kile sasa ikiwa mfano unajiona kama umefanya vitu, unaweza kujipa na hii kwamba wewe unaona kwamba umefanya vitendo wewe ni mwenyewe ni nini. Sio hivyo shekhe wangu. Kwa sababu shirka yahbitu jamii al-a'mal. Shirki inafanya vitendo vyote vinaporomoka. Inshallah umelishiza ulimwengu mzima sadaka. Inshallah watu wote umewasaidia, vyote vinaanguka. Kwa sababu Mwenyezi Mungu havitajii. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad uhiya ilayka, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika tumekupa wahi, wa ila alladhina min qablika, na wale waliokuwa wapi kabla yako, la in ashrakta, la ilaha illa Allah, la in ni sharti hapo bana, ukipima la in ashrakta, ukishirikisha tu, la yahbatanna amalu, vitendo vyako vyote vinahoromoka. Kama ujua na ukali hapa anatuonyesha, anazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hajatenda madhambi, ambaye kasamehe madhambi ya mwanzo na ya mwisho. Laqad uhiya ilayka ya Rasulullah, wewe maana sio yeye sasa hapa, yeye na viumbe vyake vyote, yeye na nini na umma wake. Walladhina min qablika, watu waliokuwa kabla mitume Musa, Isa, Ibrahim, Nuh, watu wote hao wote, akiwemo na malaika na watu wote. La in ashrakta, ukiweka ushirikina tu, yahbatanna amaluka, naanguka vitendo vyote vinaanguka. Wala takunanna min al-khasirin. La ilaha illa Allah. Allahumma asturna. Allahumma inna nas'aluka mudkhalan karima ya rabbal alamin. Wala takunanna min al-khasirin, na utakuwa miongoni mwa watu wenye hasara. Sio kwamba vimeanguka tu, unakuwa miongoni mwa watu wenye nini? Wenye hasara. Na ndio maana hii shirki kubwa ni jambo ambalo kila Muislamu unapaswa kulisoma ulielewe. Kama ulikuwa hujui shirki ni kitu gani, unasimamisha unavyovisoma vyote, kwanza kaisome shirki uielewe. Kinyume na hivyo utafanya ibada zako na unakuta wewe unaishia mikundi za motoni. Ya kufuatia, anna Allah harrama aljannata ala almushrik wa annahu khalidun mukhalladun fi an-nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwamba ameharamisha pepo. Amefanya nini? Ameiharamisha pepo ala almushrik, kwa mushriki, wa annahu, na huyo mushrik, khalidun, atakuwa ni mwenye milele, mukhalladun, yani milele na milele, fi nar, motoni. Maana hatoki. Hatoki. Kwa sababu gani hatoki? Kwa sababu kavunja ahadi. Vipi ahadi? Tunarudi katika ile hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu. Ndio akamuuliza, akamwambia tena, ya Muadh, atadri ma haqqu al-ibada ala Allah, unajua haki za waja kwa Mola wao na Mungu aliyoahidi. Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua. Akasema haki za waja kwa Mola wao alivyowaahidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu la yukhlifu al-mi'ad, akiahidi anatimiza. Anasema alla yu'adhibuhum in fa'alu dhalik, au alla yu'adhibahum in fa'alu dhalik. Na haki yao ni kwamba Mwenyezi Mungu hatawaadhibu ikiwa watafanya nini? Ikiwa watafanya hivyo hawatomshirikisha. Yaani Muislamu, ikiwa uko Muislamu una kilima chako la ilaha illa Allah, kisha ukakitekeleza ndani swala zako tano, unajitahidi na madhambi mengine mengine, mimi alikuwa hujamshirikisha Mwenyezi Mungu, bado uko katika sura nzuri. Ama ikija shirki, la ilaha illa Allah, umekwenda, inabidi utubie kabla hujafa. Kinyume na hivyo, anna Allah harrama aljanna, ujue kama janna itakuwa ni haramu, pepo ni haramu kuingia mshirikina, haramu. Kuna vilema vya kokoteka unafanya ushirikina, ikiwa ni shirki haramu, hauingii peponi. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema innahu man yushrik billah, hakika yule ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika Mwenyezi Mungu ameiharamisha pepo juu yake, wa ma'wahu an-nar, wa ma'wahu an-nar, na atakuwa ni mtu wa wapi? Wa motoni, ndio makazi yake. Wama lidhalimina min ansar, na madhalimu hawana watu kwa nusuru siku ya Kiyama. Ndio maana ufahamu, ikiwa pepo imeharamishwa na hakuna mtu, hakuna mtetezi siku ya Kiyama, hakuna mtetezi kabisa kwa mshirikina, hamna. Ndio unaanza mtoto wako, muhusie mwanangu, shirki mbaya, shirki ni hii. Na kuchukua na fursa hii kwa kusema mfano hizi birthday hizi birthday, happy birthday to you, eh, how old are you? Poa Muislamu, sio sio unafanya vitu hivi hivi vyote ni ushirikina hivyo. Unamfundisha mtoto shirki. Sasa unazidisha sasa wewe bana, wewe Karorero unazidisha mali. Na anniversary siweko. Ni ushirikina. Kwa sababu birthday ni nini? Birthday ina nani? Ina nia mbili, inatokana kwa watu na wapagan au wanene watu wanene washirikina walikuwa mwanzo, sio wapagani, wanaitwa wapagani hao. Wanasema kwamba wamoja kwamba wana itikadi kwamba wakati siku ya kuzaliwa kwao basi huwa wanakuja ile nani mizimu mibaya, wanakuja yale manani mashetani mabaya, ama spirit sijui mizimu mabaya yanamtembelea. Sasa ndio maana anafanya kwanza nini? Anafanya hiyo birthday, alafu anafanya nini? Wanamuita Mungu mwenye nguvu. Na Mungu mwenye nguvu wapo ni nani? Ndio pale unaona wanaweka ule bubuji, wanaweka moto bubuji, kisha wanabuomba mwaka wa kufuatia tena, wanauomba ule moto mwaka wa kufuatia tena uwe mzuri. Alafu unamsikia Muislamu amekalia happy birthday to you, anakalia tu, alafu anamwambia have a wish, have a wish. Unajua mwambia have a wish, maana anaomba dua, anaomba moto, kisha anapuliza. Shirki hiyo unamwambia mtoto unamfanyisha shirki hiyo. Mpushe na mambo ya shirki, mfundishe tauhidi ni nini shirki kwanza. Mwanangu, shirki ni unapomwomba muombe Mungu, mtegemee Mungu, hakuna mtu atakaye kudhuru isipokuwa. Hii fanya hii misingi imejengeka ndani ya roho ya mtoto wetu, imejengeka vizuri, misingi madhubuti kwenye akili ya mtoto, amefahamu. Kinyume na hivyo atakuja kuwa, alafu unakuta ni moto wa jahannam. Hakuna mwanataka kuzalia kuwa nani watoto wako ni kuni za jahannam, lakini kipo hatuwafundishi shirki, basi watakuwa ni kuni za jahannam, wal'iyadhu billahi min dhalik. Na ingine anasema anna shirk sababu liqitali ashaba wa mujahidatihim. Anna shirka, kuwa shirki sababu liqitali, ni sababu ya kufanya nini? Ya kupigana au kupigana vita, kuwapiga vita ashabahu au ashab shirk, wale watu wa shirk, wa mujahidatu, na kuwapiga vita. Kwa nini? Sababu nakumbuka nani, ukirudi nyuma wakaambia watu wa Nuh alayhi salam wamekaa miaka karne 10, wanakuambia walikuwa kumwahidi. Sio kwamba walikuwa wafanya madhambi mengine, walikuwa wanafanya madhambi mengine, lakini dhambi ya shirki ilikuwa bado hamna. Walipoanza shirki ndio Mwenyezi Mungu anamtuma sasa Nuh, sasa anawaambia sasa hao Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati ametumwa, anakuambia Imam Shafi rahimahullah katika kitabu chake Risala anasema bu'itha wan-nasu sinfani, alitumwa na makafiri. Hii nasu maana yake ni wanaita ni kalima amma urida bihi khas, yani alitumikisha watu, lakini kwa nini makafiri? Sinfani ilikuwa ni tabaka mbili. Tabaka ya kwanza ahlul kitabi, makafiri wa kwanza walikuwa watu ahlul kitabi, na makafiri wa kufuatia ni wengine. Ahlul kitabi vipi? Waqalat alyahud Uzair ibn Allah, waqalat almasih, waqalat an-nasara masih ibn Allah. Wamefika huko. Wengine waqalu inna Allah thalithu thalatha, wamesema imeshakuwa tauhid imepotea. Mtume Muhammad abidi kufanya correction. Na wakubakia ni nini? Wapagani Waarabu wana Islamu sitini na ngapi? Burundi walikuwa na kiranga kirumu yeru, sijui wako na yaani mambo mengine vingi, wengine wanaabudu mawe, wengine wanaabudu miti, sijui mpaka hata Burundi kuna nafasi na hata mpaka bado ipo. Wanakuambia wana itikadi kwamba mzazi akiwa na mimba anaenda chini ya ule mti hasikii maumivu. Mpaka bado vipo, nakwambia mpaka bado vipo. Sasa ndio alitumwa kwa sababu kusimamisha hili nini? Ndio maana mtume alitumwa, na ndio maana unakuta Mtume Muhammad alipigana na Makuraishi. Sio Makuraishi hawakuwa na matatizo kwa Mwenyezi Mungu yupo, wanamjua Mwenyezi Mungu yupo. Wala in sa'altahum man khalaqahum yaquluna Allah. Kwa nani aliwaumba watasema Mwenyezi Mungu. Ukiwauliza nani ambaye anawapa riziki watasema Mwenyezi Mungu. Wanajua hiyo. Ndio kwa nini abudu wanasema hapana, sio tuviabudu, tunataka tu vitatuombea kwa Mwenyezi Mungu. Ya subhanallah. Na ndio maana siku hizi panakuja sijui Uwesu wa Birikini, wengine sijui wamekuja sijui fulani fulani, unakuja kuja na Senegal huko wanakuambia Sheikh Bamba, unakwenda sijui huko wanakuambia Sheikh fulani. Haya mambo yote haya yote ni katika kuingiza mashiriki shirki yote. Sasa unahakikisha mtoto wako umemjenga katika hii misingi kwamba yeye kwanza awe shirki free, awe shirki free. Akiwa shirki free vingine atasoma polepole, lakini akiwa anafanya vitu vingine na iko shirki ana shirki, la yahbatanna amaluka, vitendo vinaanguka, pesa inakuwa ni zero. Shirki ni kitu cha kwanza unapaswa kukisoma, alafu kisha kisoma unakifahamu vyema zaidi. Ukisha kifahamu na kifundisha mtoto, ukisha kifahamu na madamu unahakikisha anakifahamu, unahakikisha na familia wakifahamu, unaenda na familia nzima wakifahamu, na wajirani wakifahamu, na jamaa zako wakifahamu. Hicho ndio kitu cha kwanza. Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi, umirtu an uqatila an-nas, nimeamrishwa niwapige vita watu. Hii vita usifahamu sijui kafasiri makosa. Maana yake ameamrishwa kuwapa watu ujumbe. Wakitaka kumsimamisha kupiga kumpiga, atapigana nao. Wakija wanaleta hujja, atawapa hujja. Umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu, mpaka watakaposhuhudia, au hatta yaqulu, katika ingine riwaya hatta yaqulu, mpaka waseme la ilaha illa Allah, waseme la ilaha illa Allah. Faman qala la ilaha illa Allah, na mwenye kusema la ilaha illa Allah, asima minni nafsa, yani nafsi yake ni haramu mimi kufanya nini? Kuiua. Wamalu, na mali zake, illa bihaqihi, isipokuwa kwa haki ya nini? Ya Uislamu. Wa hisabuhu ala Allah, na hisabu yake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mtu akisema tu la ilaha illa Allah, wewe hapo unafunga breki zako baba, sio mdhulumu, sio muone, Akisha sema tu la ilaha illa Allah, basi ni ndugu yako huyo. Sio wewe motoni bwana, wewe ni moto, sio moto, sio nini, sio pana sile ya wetu sisi tunatoa moto bwana. Wewe peponi bwana, wewe uko unagagawa pepo ni bure. Wewe hii ni kazi ya Mungu. Ila ameshakuwa ndugu yako na unaambia tunatarajia kuwa ni mkhairi kwa Mwenyezi Mungu na tunatarajia Mwenyezi Mungu amuingize peponi. Unaona bwana? Ndio shirki na akbar hiyo tukimalizia hapo. Basi inshallah, na ndugu zangu sasa kuna swala unaweza kuniuliza, unaweza kujibu. Alhamdulillah, nitajitahidi kadri Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha, na ninayosema ikiwa ni ya kweli basi ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa sababu mimi sina elimu Na ikiwa ni nimesema kuna makosa, basi haya makosa yametoka kwangu, na naomba Mwenyezi Mungu anisamehe makosa yangu. Inshallah ndugu zangu, wasema na swala za kuuliza.
Naam Sheikh, shukran, nashukuru kwa haya kiasi ambayo umetuletea kutufikishia leo inshallah. Kwa hiyo wenye swali inshallah tunakaribishwa, laini zenu ziko wazi, tunafungua laini ili mpate kuuliza maswali inshallah. Karibu. Yeyote ambaye ana swali anakaribishwa, laini zote zimefunguliwa.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, shukran Sheikh, barakallahu fik, Mwenyezi Mungu akulipe kila la khairi.
Yote.
Naam, ni kwamba Muislamu ni mkarimu, mwema kwa watu mashallah, lakini maal asafi shadid ila yake hufuatisha masimulizi na mauzi kwa wema anaowafanyia watu. Je, hii inaingia katika shirkul akbar?
Wallahi tusikie kwa sasa kuna fujo zinaingia huko. Sheikh Omari,
Naam. Naam Sheikh.
ingelikuwa mtu wakati anauliza swali kama mtu swali unakata zingine line kwanza, una block zingine line, una mute ya kusudi ya tumsikie vizuri tumsikie.
Sawa. Sawa inshallah.
Sheikh, unaweza kurudi swala zako Sheikh wangu.
Naam, nasema hivi, Muislamu ni mkarimu, ni mwema kwa watu mashallah, lakini maal asafi shadid ila yake kufuatisha masimulizi na mauzi kwa wema anaowafanyia watu.
Naam.
Je, hii inaingia katika ria? Yaani ni shirki al-asghar? Na vipi kuhusikana na wema huyo, ujira wake uko pale pale ama vipi? Ndio swali langu hilo.
Yaani na inshallah ndugu yangu, nataka nirudie nisikie kama nimekupata vizuri. Unasema Muislamu ana tabia nzuri, ni mkarimu kwa watu, alhamdulillah, lakini huwa anafatisha maneno kutu vile vitu ametoa.
Naam, mashallah.
Ndio umekusudia hivyo?
Naam, naam, naam. Ndiyo kabisa.
Haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara, katika Suratul Baqara aya, anasema katika aya 262
Kila nne.
62 anasema alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun.
Okay.
Kwanza Mwenyezi Mungu anasema kwamba wale watu ambao wanatoa mali zao kwa njia ya Mwenyezi Mungu kisha hawafatishi, baada ya kutoa ile vitoa hawafatishi nini? Manna. Manna maana yake ni ile vikumbushio, kusaidia hivi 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 na hivi na hivi, wala adha wala machukizo, kusema wewe ulikuwa na nini wewe bana si hivi. Ukiwa wafanye hivyo, basi Mwenyezi Mungu anasema lahum ajruhum inda rabbihim, basi kwa Mola malipo yao kwa Mola wao, maana yake ni malipo mazuri. Wala khawfun alaihim, na kitu kizuri sasa, wala khawfun alaihim, siku ya kiyama hawatakuwa na hofu, hawatakuwa na oga, kwa sababu Mwenyezi Mungu atawapa nini? Atawapa utulivu na amani. La khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hawata hata yani wala hawatahuzunika, hawatakuwa na huzuni au ile kupata aibu hamna. Mwenyezi Mungu yaani ukiwa Muislamu lazima ufanye tauhid. Na Mwenyezi Mungu anasema ukiwa hauna sasa, ukiwa hauna sema qaulun ma'ruf, yani 263 nasema qaulun ma'ruf, kauli njema, Wa maghfiratun, na usamehevu, khairun ni bora, min sadaqatin, kuliko sadaka, yatba'uha, inayofuatiliwa adha, na maudhi, au maana kumuudhi mtu. Wewe bwana kwa wewe bwana hata kesho uje bwana, unamuudhi mtu namna hivyo. Wallahu ghaniyun halim, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujitosha na mpole. Sasa 264 ambayo ninakuelezea na jibu. Kwanza ili ubora kwanza kutoa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiharibu sadaka zenu. Kwa nini? Kwa masimbulizi na maudhi. Yani pale unamkumbusha mtu ama unamkumbusha bwana, unaona bwana, unakumbuka shekhe bwana, nimekorofisha kidogo shekhe, lakini umesahau bwana, juzi juzi wewe ulikuwa na matatizo, wewe umekuja kwangu wewe, mwalimu bwana, umekuja kwangu matatizo mabaya, lakini unakosa wewe unanitukana bwana, kusema hivi Mwenyezi Mungu anasema msifanye hivyo. Au sio ndio usema bwana, unaona ule kile kiatu anavaa, mimi ndio nimempa bwana kile kiatu nao kinapendeza, mimi ndio nimempa. Au yote haya katika sadaka ni nini? Inakatazwa. Alladhi yunfiqu, Mwenyezi Mungu anasema ukifanya hivyo, kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas, ni mfano mtu ambaye anatoa mali kwa kufanya nini? Kwa kujionyesha kwa watu. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, wala haamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwanza hii ni tashbihi ya kwanza. Umeona? Yaani ni kama vile mtu ambaye anatoa kwa kujionyesha kwa watu moja kwa moja, manake hana malipo. Kisha la yu'minu billahi, hamwamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho, wala malipo kwa Mungu hatarajii, wala kisha usimwambie. Hiyo ni sababu ya kwanza ambapo inakuwa ni warning kwa Muislamu yoyote yule. Alafu anatupa hata mfano mwingine, famathaluhu, na mtu anayefanya hivyo mfano wake kamathali Safwan, ni kama vile nini? Na mfano wake ni kama nini? Ni mfano wa jabali. Na hili jabali Safwan tena ni jiwe. Umeona? Anasema ni jiwe. Safwan alayhi turabun, limefunikwa na nini? Na udongo. Sasa jiwe, alafu jiwe lilikuwa na nini? Na udongo. Fa asabahu wabilun, sasa mvua ikanyeshelezea fasi yale maji yakaupata ule udongo. Fatarakahu salda, sasa ikaliacha liko tupu. Yani mwanadamu hapo kwanza, Mwenyezi Mungu akupa nini tashbihi mbili, lazima usifahamu hicho kitendo. Mwenye kufanya hivyo, kutoa sadaka na kufanyisha vitu hivyo, yani ni mfano mtu anatoa kwa ajili ya kujionyesha kwa watu, manake hana malipo kwa Mungu kabisa. Alafu tena wala yu'minu bila maana ni sifa kwa kuaminifu hakuna. Hamwamini Mwenyezi Mungu, wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, hamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu vipi? Kwa Mwenyezi Mungu anaviona vyote, Mwenyezi Mungu anavisikia vyote, Mwenyezi Mungu anaziona hali zote, Mwenyezi Mungu ndiye amekupa hivyo vitu, na Mwenyezi Mungu ndiye amemnyima yule, na Mwenyezi Mungu anaweza kukunyang'anya, na inabidi umshukuru kwa Mwenyezi Mungu kufadhilisha. Sasa mshukuru Mwenyezi Mungu, fadhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun. Umkumbuke Mwenyezi Mungu amekukumbuka kufadhilisha juu ya yule ambaye asiyekuwa navyo. Sasa ndio mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa kumsaidia yule, kwa sababu ya Rabb, na alhamdulillah umenifadhilisha, nashukuru Mwenyezi kwa fadhila zako, na mimi Mwenyezi Mungu nakuomba uniridhie. Na sio mkufuru Mwenyezi Mungu. Wengine anakuwa kama wanazungumza ile Karuni, inama utitu ala ilmi, nimevipata kwa ajili ya elimu yangu bwana, mimi ni mhodari bwana, mimi nafanya biashara shekhe, mimi nakwenda huku na huku bwana. Ni wangapi wanafanya mitaharakati zaidi yako? Wangapi wana nini zaidi yako, hawana venye unavyo? Umeona bwana? Hao ni wangapi wanatumika chini, yani chini wanavyotumika wakiwa na mali zaidi yako? Wal yawmil akhir. Sasa na hii ndio nafasi ya kwanza ambayo nataka Muislamu anapaswa kutukizwa kufanya hivi. Maana yake ukifanya hivyo, mfano wa pili nakwambia kwamba sadaka ile thawabu hakuna. Ile thawabu ilikuwa ile jiwe ilikuwa na udongo. Ule udongo ndio zile sadaka na thawabu umepata. Wakati unafanya yale maneno unazungumza, ndio ile mvua inateremka. Fataraka husalda, kile vitendo vyako inaseleze huu liko wazi, wewe unabaki hauna kitu. Unabaki hauna kitu kabisa. Sasa maana yake inakuwa lakini haingii ndani ya shirki, ila inaingia katika nini? Inaingia katika katika kuhatarisha vitendo vyako na thawabu zako kuanza kuliwa kama vile mtu anavyokula nyumba. Allahu a'la wa a'la.
Naam, shukran Sheikh.
Barakallahu fikum.
Yeah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Karorero, shukran jazilan wa barakallahu fikum. Allah kulipe kila la khair kwa juhudi.
Wa iyyakum Sheikh.
Na ninachukua nafasi pia nitoe shukrani za dhati kwa ndugu Bwana Umar kwa juhudi ambazo anazifanya. Nilipendelea Sheikh wangu na shukrani zingine kwa ndugu Sheikh Taha hapo katika maulizo aliyouliza. Nipendelea pia mimi niulize katika hali ya kupata faida kwa ujumla, ni hukumu ipi kwa yule mtu ambaye anayetenda wema na alhamdulillah anajitahidi katika mambo ya kheri na anayafanya lillahi subhanahu wa ta'ala, ila baada ya kuyafanya anapata habari ni watu ya kwamba masha Allah anajitahidi, yuko hivi yuko vile, na yale maneno yanapomfikia huwa basi anahisi kwamba yanamfurahisha katika njia au nyingine. Je, pamoja na kuwa alikuwa ameyatenda kwa ajili ya Allah, lakini watu wamesema na maneno yakamfikia yakamfurahisha au katika maana nyingine yakamburudisha. Je, yeye kuburudika kwa yale maneno ya watu pamoja na kuwa tena amelifanya kwa ajili ya Allah ni moja miongoni mwa sababu za wema wake aliyotenda kwa ajili ya Allah kuweza kuporomoka kama vipi?
Ndio ile swali.
Naam, Sheikh.
Barakallahu fikum. Muislamu, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba. Alafu akapita jeneza moja hivi. Wakasema bana, maule bana, naona vile kabisa feni motoni. Akasema wajabat. Alipopita mwingi akasema bismillah mashaallah, huenda yule ni mtu wa peponi. Akasema wajabat. Akasema Rasulullah, vipi? Ya kwanza umesema wajabat na pia umesema wajabat. Akasema kwa sababu nyinyi kuntum khayra ummati linnasi ukhrijat, kuntum khayra ummati, kuntum khayra umma ukhrijat linnas. Akasema astaghfirullah, akasema kwamba nyinyi ni mashahidi au mashuhuda mbele ya watu. Yaani wanadamu wanapozungumza kitu ambapo wewe hukutafuta wanasema hivyo, tamtami hiyo ni bushra, sio kwamba inaingia humo, inakuwa ni bushra. Isipokuwa wewe unasema Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, unaomba dua, unaomba Mwenyezi Mungu aslih li fi dhurriyyati, ile dua unajua hiyo dua kabisa nani Mtume Suleiman aliomba kama sikujidanganya. Sasa hiyo ndio dua unapaswa kuomba ukisikia hiyo. Unamwomba Mwenyezi Mungu akujalie uwe miongoni mwenye kushukuru hizo neema, na kujalia Mwenyezi Mungu uwe miongoni ambao maneno hata kuchukua ambapo uweze kunani kusahau kwamba unavitenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii kusikia hivyo ukafurahia inaharibu nani thawabu? Hapana, iharibu thawabu. Itaharibu thawabu pindi wewe utakapoanza kwa haya maneno sasa ndio unachangia, kwa sababu vitu vingine unafanya kwa haya maneno, hapo ndio unaharibu thawabu zako. Lakini kusikia unamshukuru Mwenyezi Mungu na unaomba Mwenyezi Mungu aweze kukuthibitisha wewe miongoni mwenye kushukuru neema zake, na hii ni unaomba Mwenyezi Mungu pokea dua zao. Hii haijawa kabisa, kwa sababu hii bado ni bushra, kwa sababu Waislamu walitumwa kuwa ni mashahidi kwa watu hapa duniani. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam Sheikh, barakallahu fikum, jazakumullah khairan yani.
Wa iyyakum Sheikh, barakallahu fika Sheikh. Sheikh Ahmad, kuna swala tena? Nafikiri hakuna.
Naam, nafikiri ndio maswali hayo.
Allah.
Laini ziko wazi kwa yule ambaye swali anaweza kauliza.
Njoo.
Naam, Sheikh Karorero.
Naam.
Ya, naona watu tumekaa kimya kimya kidogo.
Naam.
Nasema naona labda tuko tunauliza, labda tutoe nafasi na wengine waulize tupate faida zaidi.
Wallahi sikusikii vizuri yani.
Laini yako Sheikh Hussein ina haisikiki vizuri. Laini ya
Ya, hivyo unanisikia vizuri Sheikh wangu?
Naam.
Mimi nakusikia vizuri.
Yani nilikuwa nimesema maana nilikuwa nimeacha labda nafasi labda na wengine waweze kupata nafasi ya kuuliza ili tufaidike sana zaidi yani.
Naam.
Lakini katika huo wakati Sheikh wangu labda katika mazungumzo mazuri ambayo umeagusia katika hali ya kusema kwamba wakati mtu unatenda jambo kwa ajili ya Allah huwa unasapotiwa, lakini unapolitenda kwa ajili ya kujionesha basi huwa unadhalilishwa au vitendo vyako vyote huwa vinateremshwa, vinaporomoshwa kama jinsi ulivyotamka.
Sasa rudia tena.
Nasema hivi
Naam.
ni kwamba wakati mtu anatenda jambo kwa ajili ya Allah, khalisan liwajhi Allah, kwa ajili ya Allah peke yake.
Naam.
Yani nimependa jinsi ulivyosema ya kwamba basi mtu huyo anakuwa anasapotiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu amekitenda kile kitu kwa ajili yake Allah peke yake.
Naam.
Na wakati anapolitenda lile jambo kwa ajili ya kitu kingine isipokuwa Allah, ni kwamba hata siku ya kiyama ataambiwa akamtafute yule ambaye amemtumikia ili amlipe, lakini Allah hatompatia malipo yoyote.
Ni kweli.
Ndio. Sijui kama labda unaweza ukatupatia, kwa sababu mara nyingi sana historia hii tulipata tuko wadogo sana, kuhusu ule mja wa Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa anapita kijijini akakuta watu wanaabudu mti. Alipokuta watu wanaabudu mti, subhanallah, akawa ameazimia ya kwamba insha Allah kesho akirudi atakuja na panga ili akate ule mti, yani ili watu wasipate nafasi tena kuabudu ule mti. Unaona Sheikh, yani katenda jambo, maana ni kwamba yani nia yake ilikuwa ni kukata ule mti kwa ajili ya Allah na kwa ajili watu wasiabudu, wasifanye shirki katika lile jambo la kuabudu ule mti.
Naam.
Yani hapa nataka tu ni support kabisa strongly katika mazungumzo ambayo umegusia, yani kwa sababu yanakwenda sambamba sana na historia hii.
Barakallahu fik.
Barakallahu fikum yani.
Jazakallahu khair.
Naam. Basi nasikia muda ule subhanallah, inasemekana kwamba alipokuwa katika siku yake amejiandaa na panga lake anaenda kukata ule mti, ni kwamba palitokea mtu njiani, inasemekana kwamba alikuwa ni mmoja miongoni mwa majeshi ya shetani, akamziwia. Na katika ile kumziwia, maana alimuuliza unaelekea wapi, mbona naona unashika panga na uko katika hali ya haraka sana. Akamwambia kuna mti nimekuta kijiji fulani watu wanaabudu, na mimi nimeazimia yani nisiwache ule mti ili watu wasizidi kumshirikisha Allah katika kuabudu ule mti, kwa hiyo nimeazimia kwenda kukata. Yule shetani akamwambia hauwezi, acha watu na hali zao, wewe tizama kazi yako, ule mti uache watu wanaabudu kazi yao tu. Lakini huyu mtu kwa sababu alikuwa ameazimia lillahi, akawa inasemekana katika historia akawa amepigana na huyu mtu njiani, na kisa kinasema kwamba huyu mtu inaonekana kwamba alikuwa kabisa ni shetani yani, kwa sababu alikuwa anataka kusapoti jambo la shirki yani.
Naam.
Na subhanallah, katika kwanza akaweza kabisa kumwangusha yule shetani na kuweza kumweka chini na akamzidia nguvu. Lakini kabla yule mja wa Mwenyezi Mungu hajaendelea, yule shetani akawa amempa kama fikra au wazo, akamwambia basi tufanye kama aina ya dili, yani mimi nitakupa kitu lakini usiende kukata ule mti kwa siku ya leo. Akamwambia kwanza, wewe yani ni maskini fakiri, hauna chochote, familia yako inalala njaa sometimes, basi wewe urudi nyumbani, alafu asubuhi na mapema ukiamka kuna yani kama sajada au tapi fulani, utizame chini yake utakuta kuna dinari mbili utazikuta mle ndani, zitakuwa ni za kwako, kwa mukabili ya kwamba huu mti usiukati. Subhanallah. Yani inasemekana katika historia ya shekha, yule mtu akarudi nyuma, alipofika nyumbani alivyoambiwa na yule kiumbe, asubuhi mapema akatizama mahala ambapo aliambiwa, kweli kabisa akakuta ile hela. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, siku ya tatu anazidi kuwa anatizama ile sehemu anakuta hela, lakini siku ya tatu akakosa hela shekha.
Basi alipokosa hela akajua la, hivi sasa acha basi nende tena kukata ule mti. So wanavyona wakasema kwamba inaonekana mara hii nia yake au madhumuni yake ya kwenda kukata ule mti haikuwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali ilikuwa aende ili akutane na ule mtu tena, alafu akorofishane naye kidogo ili amwambie basi rudi tena utizame kuna miele utapata huko nyuma. Subhanallah, na ikawa ni hali kadhalika. Lakini la ajabu sana zaidi ni kwa sababu alipofika pale kweli alikuwa ameazimia kwenda kukata ule mti. Inasemekana kwamba alipokuwa akitaka kujaribu kupita, yule mtu ambaye ni yule ni kiumbe ambaye alikuwa amejioka katika sura ni shetani katika sura binadamu, akamziwia na wakawa kama aina fulani ya ugomvi, wakawa wamepigana. Lakini mara hii yule kiumbe katika sura shetani akawa amemzidia nguvu na kuweza kumuonyesha kwamba nimekukatalia utaukata na hautaukata na nakuzidia power. Alafu yule mja wa Mwenyezi Mungu akashangaa kuona mara ya kwanza alimzidia, lakini mara ya pili huyu shetani anamzidia nguvu. Ndipo akamuuliza, imekuwaje leo una nguvu zaidi ya jinsi nilivyokuwa nazo mwanzo? Akamwambia, inaonekana wewe nia yako hii turu imekuja haikuwa kwa ajili ya Allah, bali ulikuwa unakuja kwa ajili ya miela au kwa ajili ya pesa. Na hapo subhanallah, shekhi wangu, katika support ya mistari ambayo ilitoa ya kwamba wakati mtu anafanya jambo lillahi subhanahu wa ta'ala anaweza akapata labda uzito na akatukanwa, lakini midhali anamtumikia Allah na midhali analitenda kwa ajili ya Allah, basi bila shaka malipo yake yatakuwa ni mengi na Allah atamsupport katika hilo. Na kuna wakati mtu anaweza kaacha kutenda jambo la kheri, subhanallah, labda kwa sababu watu wamemtukana au wamemfanyia criticize, alafu anajikuta kuliacha kwake inakuwa ni hasara kubwa sana katika maisha yake.
Naam. Ni kweli kabisa.
Yani subhanallah, yani Allah kulipe kila kheri katika ufafanuzi kama huyo shekhi wangu. Yani ni katika faida ambayo watu wanakuwa wanaipata katika hali ya kumwabudu Mwenyezi Mungu au kutenda mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah kuwezeshe shekhe mengi sana zaidi uzidi kutufidisha inshallah.
Allahumma Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri Sheikh, na Mwenyezi Mungu inshallah aweze kutuonesha sisi wote wenye halaka ya peponi inshallah, atukutanishe peponi ala sururi mutakabilin inshallah, atujalie tuko katika fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadir ya rabbal alamin.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Wa salli allahumma ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, allahumma amin.
Amin ya rabb. Amin ya rabb.
Ya Sheikh Abdul
Naam Sheikh.
Mitambo ni yako. Assalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shukran. Nashukuru Sheikh. Inshallah wiki ijayo tena kwa majala ya Mungu Subhanahu wa
Naam, nashukuru sana. Allahumma amin.
Ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salam wa ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fik Sheikh Umar.
Afwan, hayyakum Allah.